Wananchi mbalimbali wa shehia ya Miembeni wametoa malalamiko yao kwa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, ambapo wamesema hupelekewa bili kwa ajili ya kulipa maji, lakini huduma hiyo hawaipati. Sheha wa shehia ya Miembeni Ali Abdallah Ali amesema tatizo hilo ni la muda mrefu, ambapo upatikanaji wa huduma hiyo imekuwa ya kusuasua. Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa shehia hiyo, amesema wananchi wa shehia yake wamekuwa wakilalamikia sana suala hilo, ambapo hupelekewa bili na mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA bila kupata huduma hiyo.
Hii kadhia ya maji imekuwa ni kadhia ya muda mrefu. Sasa upatikanaji wa maji umekuwa ni wa kusuasua ndani ya shehia ya Miembeni. Kipindi cha mwanzo watu walikuwa wanapata maji vizuri tu, lakini kwa sasa maji yamekuwa shida kupatikana. Wananchi wanalalamika, wanakuja kulalamika, wanakuja kutoa malalamiko yao, maji hayapatikani kwa wakati. Alafu ukiachana na maji kutokupatikana kwa wakati, wanalalamika wanaletewa bili wakati hawapati maji. Hili limekuwa tatizo. Sijui nini kwa wenzetu kilichokuwepo ZAWA, lakini kwa sasa maji yamekuwa shida, hayapatikani, hayaonekani. Kila mwezi wanaleta bili ZAWA kwa utaratibu, wanarusha message kwenye simu, kila mmoja anakuta message yake. Sasa baadhi ya wananchi wanalalamika, wanasema maji hawapati, lakini bado still wanatumia message. Inakuwaje? Tatizo hili. Hili imekuwa kama, kwa kweli imekuwa kama ni jambo la kawaida tu kwa ZAWA. Hata kama utauliza bili inakuwaje unaniletea bili wakati mimi maji sipati? Kwa sababu ZAWA wako ofisini, mwananchi yuko mtaani. Si rahisi yeye mtu wa ZAWA akaacha kutuma bili kwa kuwa wewe unalalamika. Lakini kama ZAWA wangefuatilia wakajua nyumba hizi zinatoka maji, nyumba hizi hazitoki maji, hapo kidogo ingekuwa kuna unafuu fulani. Lakini bado bili zinatiririka tu kama kawaida. Bili inakuja, wanakuwekea bili ile kwa matumizi yako uliotumia kwa mwezi, alafu wanakuletea pia, wanakuambia kuwa pesa zako unazodaiwa ni hizi, wanachanganya na ile. Wito wangu kwa ZAWA, washuke chini, wasione tabu, washuke chini kwa wananchi, waje watoe elimu, na hilo ndo linalohitajika, kwa sababu wao ndo responsibility wa hiyo biashara. Kwa hiyo na sasa biashara ni huria, waje zao huku chini, wateremke, wawape elimu, wasichoke. Na kwa ufupi nahisi wangetafuta muda maalum wakatenga katika television, kwenye radio, wakawa wanawapa elimu wananchi, wasijihisi kama ile bili kama wamepelekewa kama wameonewa. Hapana, wahisi kama wao ni matumizi yao. Hata kama mtu hajapata maji, lakini ajielewe kutokana, kwa sababu maneno matamu yanamtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo wangelikuwa na utaratibu huo, wawaeleze maji bana, maji kwa sasa hayapatikani, kuna bomba lililotoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, tunafanyia marekebisho. Yaani wawe wepesi katika ufuatiliaji, wasikae tu ofisini bana ngoja huyu nini, washuke chini, wasambaze wafanyakazi bana, we nyie nendeni katika shehia ya Miembeni, nyie nendeni shehia ya kwa Urusi, nyie nendeni shehia ya Madema. Yaani wale iwe ndo kama vile walivyotawanywa polisi jamii, kwa sababu polisi jamii wametawanywa katika shehia, wako tofauti tofauti, ili kudhibiti ile uhalifu ndani ya shehia. Uhalifu umepungua, Sasa na wao washuke vile vile, wasione tabu kumweka mtu special, wewe kazi yako shehia ya Miembeni tu.
Mkuu wa kitengo cha uhusiano mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Amina Abdallah Daudi amelitolea ufafanuzi swala hilo.
Kuna baadhi ya wananchi Miembeni wanapata huduma ya maji kwa mgao na kuna baadhi ya wananchi hawapati kabisa. Hilo hatupingi. Na ni dhahiri kwamba kwa sababu kwa taarifa zetu zote zinasema kwamba sisi ZAWA tunazalisha maji 55% mpaka 60%.
Kwa hiyo tunajua kwamba kuna asilimia 40 ya watu wanakosa maji Unguja na Pemba mjini na vijijini. Kwa hiyo hatupingi, tunaelewa kwamba kuna baadhi ya watu wanapata maji ambayo yanakuja kwa mgao, lakini kuna wengine wanakosa kabisa, na wapo wachache ambao wanapata maji kila siku. Kwa tuna mradi wa maji wa kwanza kutoka mamlaka imeundwa, kwa sababu mamlaka imeundwa mwaka 2006 na mradi ule ulikuja mwaka 2007 2008, mradi wa Wajapani. Wajapani wao walichimba visima wakajenga na yale matenki ya welezo, na lengo lao hasa ilikuwa ni kuyatoa maji visimani na kuyaleta katika matenki, na kuanzia hapo serikali ilitakiwa ilaze miundombinu mipya ili maji yawafikie wananchi, kitu ambacho serikali kwa kipindi kile haikufanya. Tukatumia miundombinu ya zamani na ikaonekana kidogo kama mradi haukuwa na manufaa mazuri. Hata hivyo maboresho yanaendelea. Tukapata mradi mwingine kwa mjini, mradi wa maji 2012, no 2014, 2016, mradi wa IDB ambao nao pia ulijenga tangi la mnara wa mbao na ukajenga tangi jingine la sateni na ukabadilisha baadhi ya miundombinu ikiwemo mabomba ambayo mengi yao yamechakaa, lakini kutokana na uhaba wa fedha maeneo machache yakabadilishwa na maeneo mengine tukaendelea kutumia miundombinu ile ile. Kwa hiyo kwa kifupi, bado hatujawa na miradi mingi ambayo tunaweza tukasema hii ni kwa ajili ya kuondoa tatizo. Tunachokifanya kadri tunavyopata fedha tunaziwekeza katika yale maeneo ambayo tunahisi yale ni yana mahitaji makubwa sana. Lakini tuko katika kuelekea kupata miradi ambayo inaweza kumaliza matatizo haya, ikiwemo ujenzi wa miundombinu mingine mipya. Yaani mradi inayokuja sasa hivi ni kuanzia kisima mpaka matangi mpaka mabomba mapya kabisa, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafanya zamani. Tunaweza tukatumia tenki jipya lakini mabomba yale yale. Kiukweli mteja ambaye hapati maji, hususan wale ambao wana mita. Mimi naamini wananchi wa Miembeni takriban wengi wao wana mita. Kwa wateja ambao wana mita hatuwapelekei bili. Bili inayopelekwa aidha hiyo itakuwa ni mtu anadaiwa deni lake la nyuma, kwa sababu kama utaisoma, unajua kawaida yetu sisi, mtu unapoletewa bili ya maji labda unaona nimeongezewa tu bila kuisoma, lakini kama mwananchi analalamika, unamwambia njoo nayo ofisini. Akija nayo ofisini, ukimuonesha unamwambia deni lako la mwezi wa 9 ni 0. Unaona 0, mwenyewe anaona yeye kweli nimeona 0. Deni lako la nyuma lilobakia labda ni shilingi 30,000. Unaona eh? Anasema yeye kweli nimeona. Sasa kwa kweli hatumpelekei mtu bili ambaye hapati huduma ya maji. Na kama inatokezea kuna mtu anapelekewa bili na hapati huduma ya maji, tunawashauri na tunawasisitiza siku zote wafike ofisini kwa ajili ya kufanyia masawazisho.